Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu muumini wa Kiislamu, ni maamkizi mema na ni maamkizi tuliyofundishwa na yeye Mwenyezi Mungu akayatumia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana yake assalamu alaikum, amani ya Mungu iwe juu yenu, wa rahmatullahi wabarakatuh, na rehema za Mungu na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe nanyi nyote Waislamu. Ndugu zanguni, baada ya salamu, mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wa umma, nabii mtukufu, nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, naomba leo kwa kweli mnipe masikio nizungumze maneno haya yatakayozidi kuzifanya nyoyo za Waislamu ziwe tension na kukabiliana na siku ya mwisho. Nazungumza maneno ambayo yatazifanya nyoyo za Waislamu ziwe tension, kwa sababu duniani tunapita, na ili tufanikiwe kama Waislamu ni kuishi kama alivyotaka Mungu na alivyoelekeza mtume wake. Sasa tunapozungumza masala haya, baadhi ya Waislamu wanatuelewa, lakini kuna kundi la Waislamu wajinga kabisa. Wao wako tayari hata kumkengeuka Mungu na mtume kwa kuwafurahisha baadhi ya watu ili kutengeneza misingi ya kuwadanganya watu tuna present amani, kitu ambacho ni cha uongo. Kama amani Mungu alishaieleza, mtume ameshatoa maelekezo ya amani. Hatuna sababu sisi ya kutengeneza amani kwenye vinywa vya wasiokuwa Waislamu hata siku moja. Kwa kusema huko sina maana Muislamu anatakiwa muue asiyekuwa Muislamu. Ukifanya hivyo umefanya la kwako wewe, wala sio mafundisho ya Mungu wala mtume. Kwa sababu ukisema umuue, hata mimi Mwaipopo kumbe nilistahili kuuawa. Kama ndio hivyo, kwa sababu hata mimi sikuzaliwa katika Uislamu, je, mungeniua mimi ningesilimu? Nisingekuwa Muislamu. Kwa masala haya naomba watu waelewe na mtuelewe tunapoyasema haya. Mungu alishamwambia Muhammad, sema Muhammad, waambie au enyi makafiri, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Siabudu mnachokiabudu wala nyinyi hamuabudu ninachokiabudu mimi. Mungu anamwambia mtume awaambie makafiri wa Maka na Madina zama hizo, na kauli hii ya Mungu na ya mtume itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Na nimekuwa nikianza kupata mashaka wasiokuwa Waislamu ni namna gani wanavyodhihirisha chuki dhidi ya Waislamu. Ukisema haya wao wanasema Mwaipopo wewe unachonganisha watu, unataka watu waje wauane. Tuuane kwa lipi? Jamani, tuuane kwa lipi? Hivi mimi kusema kwangu Yesu sio Mungu, kwa imani yangu inajua Yesu sio Mungu. Kwa kusema kwangu Yesu sio mwana wa Mungu, kwa kusema kwangu Mungu ni mmoja, kwa kusema kwangu Ukristo sio dini ya Mungu, nukta hizo ndo zifanye mimi na wewe tuuane. Na baadhi ya Waislamu ambao ni wajinga wanakubali. Ujinga sio tusi. Unajua YouTube wanasikiliza watu wenye uwezo wa kuelewa, watu wajinga, watu ambao yani wako chini kabisa uelewa. Kila unachokisema wao ni tusi. Ujinga sio tusi mabwana, ujinga ni kutokujua kitu. Hata mimi Mwaipopo ni mjinga, hata profesa yoyote ni mjinga kwa asichokijua. Hakuna mtu anaweza kuwa mwelevu kwa kila jambo. Kwa hiyo kuna watu ni wajinga kwenye masuala ya dini, hawajui chochote chochote, hata elimu ya nursery school hana ya dini, lakini anataka naye ajifanye kujaji. Oh, sasa mimi naona mmefika pabaya, sasa naona kila sasa ndio Mungu kasema, na tauhidi ya kwanza ni kumpokesha Mungu, kukataa Mungu ashirikishwe na chochote. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi kama Muislamu siwezi kuonesha imani ila jambo la kwanza lazima nikubali Mungu moja, Muhammad mtume, Yesu si Mungu, na nikanushe kwamba Ukristo sio dini ya Mungu. Na kama naamini dini ya Mungu, sasa nimekuja kwenye Uislamu nifanye nini? Na kama naamini Ukristo dini ya Mungu, kwa nini nawahubiri watu waingie katika Uislamu na wakati na wako katika haki? Ni vitu ambavyo hata kwa mtu ambaye, jamani, tuwe tunapanua uwezo wetu wa kufikiri. Na Wakristo hali kadhalika wanaamini hivyo hivyo. Tusitake kudanganya watu hapa.
Wanaamini hivyo hivyo kwamba Uislamu si dini ya Mungu, wala Mungu hana mpango na Uislamu. Na ndio maana hawataki kusilimu baadhi yao, ila wale waliofunuliwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wanatoa mapesa mengi kuufadhili Ukristo ili usimame, wao wapate amani duniani na kesho kwa Mungu wanakotumainia waingie. Japo kwa imani yangu inakubali hawaingii, hata wafanye nini, mpaka wamwamini Mungu na Mtume. Na mambo wanayofanya Wakristo, wallahi na hapa nchi hii ni mambo mazuri makubwa kuliko hata wanayofanya Waislamu. Lazima tufike sehemu tuelezane ukweli. Ni makubwa mno. Jitihada wanaifanya ni kubwa mno mno mno. Lakini kwa sababu sole kidogo, kazi wanaoifanya iko kinyume na mafundisho ya Mungu na Mtume. Wamehamasishana kumkataa Mungu wa kweli na kumkataa Muhammad. Wallahi kazi yote wanaoifanya Wakristo ni muflisi. Yaani ni sawa naona watoto watatu au wanne, una Abdalla, una Juma, una Yasini, una Ahmadi. Unaambia jamani wanangu, tukitoka sala ya Isha msikitini, nataka wanangu wote mpitie mlango huu wa mbele, mimi nimekaa hapa. Wewe umekaa umechukua kichako umeweka mbele ya nyumba ya mlango wako au kwenye geti lako. Amepita Juma, akapita Abdalla, akapita Yasini. Huyu bwana Yahya mtoto wa mwisho ambaye ni mdogo au mkubwa, yeye akaja akaingia kwa nyuma, akaluka geti, akaingia ndani akalala. Unamsubiri yule mtoto mpaka saa 3 umeshatoka msikitini, humuoni. Baadaye ukauliza mdogo wake, bwana kaka yenu yuko wapi? Kaka mdogo mtu akasema, kaka mbona ameshafika muda mrefu kalala ndani? Ala, hebu muite. Bwana mkubwa, vipi mwanangu, nilisema tukitoka msikitini ulikwenda? Baba nilikwenda na amesalisha shekhe fulani. Okay. Mwanangu, nilisema watoto wote tukifika tupitie mlango ili tuingie ndani tule chakula kwa pamoja. Mtoto anakuambia baba, kwani lengo mimi kupita hapa au mimi niingie tu ndani? Anakuambia hivyo mtoto, baba lengo kupita hapa tu au mimi niingie ndani? Lengo ni kuingia ndani, lakini upite hapa. Wewe umeluka fence. Kwa hiyo tayari umekengeuka maagizo ya baba. Hawa waliopita hapa wametii maamrisho ya baba na wanafadhila kwa Mungu, wamemheshimu baba. Sasa wewe mtoto au wewe Mkristo ambaye unatenda mema mengi sana, unasaidia yatima, mnasomesha watu, lakini kwa sababu tu umemkataa Muhammad, kwa imani yangu ya Qur'ani yangu, Mungu ananiambia hutokwenda mbinguni abadan. Sasa kusema hilo nalo ni kosa, hilo nalo ni kosa Waislamu na msoko wa Waislamu ndio lipelekea mseme tutakuja kuuana nchi. Jamani, hivi nyinyi mnafikiri kuuana, kuinua mkono kwenda kumuua mtu ni jambo la mchezo? Jambo hilo ni hatua ya mwisho, ni hatua ya mwisho. Hata mahakama inapomhukumu mtu kumhukumu kifo ni hatua ya mwisho, imejiridhisha. Ndio maana kesi ya mada huwezi kuenda leo baada ya mwaka ukuhukumiwa, hapana, inakaa muda mrefu. Kule kuchelewa, serikali inahangaika kufanya uchunguzi, kweli huyu alihusika? Hatuwezi kumhukumu mtu kifo hivi hivi. Kwa swala la kifo watu wasifikiri ni swala la kukurupuka tu kuuana. Kama una njama zao za kuua Waislamu waue tu. Kwa sababu wenzetu mmezoea kutuua, uweni tu. Sasa tufike sehemu tueleze kweli, tusitishane. Na Waislamu nisikilizeni leo, nikuelezeni ukweli, ndio nataka niseme leo. Na kesho nitazungumza, nitakuwa live kwenye channel mbalimbali ikiwemo Abedi, ikiwemo Mtolo TV. Kwa hiyo kesho mjiweke sawa kuniangalia, nitakuwa live kwenye Mtolo TV kuanzia saa 2 mpaka saa 3 tukifanya mahojiano na channel ya Mtolo TV. Ndugu zangu, kuna watu wamezoea kwamba Waislamu waendelee kupata shida ndo raha yao. Na haya tukiyasema watu wanasema au uchochezi. Sio uchochezi. Bahati nzuri mimi nimekuwa Mkristo, nimekuwa Muislamu, kwa nina uelewa wa dini zote na nina upeo mkubwa kuelewa, usinione hivi. Na tatizo kubwa lipo kwa Waislamu sisi ndio tuliobaki tuna matatizo nchi hii. Wakristo wameshaamka na wanajua jukumu la dini zao. Watu wenye matatizo ni sisi Waislamu. Na hii yote Waislamu inapelekea kuto kumwamini Mungu, bado hatujaamini. Ni mtihani.
Akili zetu zinafikiri dunia tu, kuchuma mapesa na kujilimbikizia. Wallahi billahi tallahi. Leo nimesali msikiti wa Manyema, kaja tajiri moja manti bilionea, ni maarufu Tanzania, sitaki kumtaja. Kaja na Mercedes Benz 6 door, gari karibuni ya milioni 300, 500. Wallahi amekuja nayo. Kasali nje ya msikiti huko karibu na barabara. Kakaa kwenye kiti. Yote nini? Kukwepa majukumu. Anaona akiingia msikitini ataambiwa mzee, hapa kuna maji, kuna bilia. Na ulivyomaliza kusali salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum. Kabebwa na security wake mpaka kwenye gari. Nikamwambia mwenzangu, unaona? Huyu mtu angekuwa kanisani angekuwa na kiti chake mbele ya mchungaji au mbele ya padre au mbele ya askofu. Na baada ya sadaka angekuwa akiingiza mfukoni dola 5,000, kwa sababu yeye akitoa dola 5,000 ni kama vile umetoa nywele yako moja. Alafu anatoa dola 2,000 anampa padre au mchungaji, hiyo kwa ajili ya chakula. Lakini Muislamu mapesa yote hayo na hali yake imekwenda, miaka yake inakwenda kwenye 80. Ni kweli wote tutakufa, lakini mtu kuna umri ukifikia ina maana ni jua la magharibi, lakini hataki kujua hata hilo. Yeye akili yake yote ni pesa tu. Upeni Mungu. Sasa Waislamu wa nchi hii ndio watu waliodhulumika, na kudhulumika kwao wanachangia na wao wadhulumike. Naanzia hapo mnielewe. Leo nataka nifunguke. Watu tukisema kanisa Ukristo watu wanachukia. Sisi hatuna shida na Wakristo. Utawachukia Wakristo nchi, utakuwa na akili sawa sawa? Hata Saudi Arabia itawachukia Wakristo, itakuwa ni nchi kweli? Huwezi kutengeneza chuki, lakini lazima tueleze yale waliotufanyia. Kwani tusieleze? Kama ni ya uongo, pinga kwa hoja. Pinga kwa hoja. Wakristo nchi hii wamezoea kuona Waislamu wanaishi kwa mateso. Kila rais anayekuja ndani ya nchi lazima watoe kafara Waislamu, awafunge, ndio Wakristo wafurahi. Nitakupeni mfano. Wakati wa Ali Haji Ali Hassan Mwinyi, Mungu ampe umri mrefu huyu mzee, alichonganishwa sana na Waislamu wenzake. Lengo tumchukie Muislamu wenzetu. Na baadhi ya Waislamu wakaingiza chuki, lakini baadaye wakaamka wakaona njama ilikuwa kumbe ni kumchonganisha Mwinyi. Mwinyi kaikuta nchi iko tabani hii. Mwinyi katufanya tumejua kula na kuvaa. Mwinyi kafanya watu wamejua kujenga nyumba za maana. Mwinyi kafanya watu wamejua dunia iko vipi, hata kuijua dunia tulikuwa tuijui. Mwinyi kwa sababu ni Muislamu mpaka leo haelezwi mema yake. Baadhi ya watu wanaficha, ukieleza kwamba aliharibu uchumi. Jamani kweli, kwa sababu tu ni Ali ndio anaambiwa aliharibu. Hivi huu ndio udini tunaosema sasa. Angekuwa huyu ni John, mngesema hivyo ndugu zangu msiokuwa Waislamu? Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi wakati wake ilitengenezwa slogan mbaya kumchonganisha na Waislamu. Wakati huo Malima ndio amesema Waislamu wanafelishwa, watu wafaulu kwa namba. Chuo kikuu hapa Mlimani Waislamu waliingia wengi sana. Hivi naingia akilini kweli? Shule moja, mwalimu moja, jiografia moja, somo moja, na jiografia ya kinchi ni hiyo hiyo moja. Watu fulani wao wanafaulu mashuleni, watu fulani watafaulu. Inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini? Ni kwamba Waislamu walikuwa wakifelishwa kwa makusudi wasisome, ili wasome watu fulani waingie kwenye mamlaka za kinchi, ili wakija kusema hawa waambiwa hamkusoma, na kweli mnakuwa mkusoma. Huu ndio kweli. Bahati nzuri Waislamu wakaingia kwa wingi chuo kikuu baada ya kufaulu kwa namba, kama alivyosema Marehemu Malima, Mungu amrehemu kwa aliko, Profesa Kighoma Malima alikuwa waziri wa elimu, akayabaini haya, sio kuonewa huko, sio kuibiwa kwa Waislamu, sio kudhulumiwa. Kuna jambo baya kama kumnyima mtu elimu? Baada ya kufaulu sana Waislamu, ikafanywa njama chuo kikuu, wakawa wakimchola mzee Mwinyi, subhanallah, akiwa amekaa vibaya na mkewe Mama Siti. Lengo Mwinyi achukie, awafukuze wanafunzi wote chuo kikuu. Lengo Wakristo watakwenda kusoma kwenye vyuo vya Wakristo, Waislamu ndio iwe bye bye, wakachome mahindi. Mwinyi alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana. Mungu amrehemu, Mungu ampe umri mrefu zaidi mzee wetu. Tunampenda baba yetu huyu. Mwinyi maskini ya Mungu, mzee wa watu, mtu wa Mungu, akasema nimewasamehe. Mtoto akiunyia mkono huwezi kukata, utaukosha. Nimekosha, ni watoto hawa. Kauli ya Mwinyi hiyo. Wakati wa Nyerere, Nyerere kuvumilia, aliwekwa chalaza bakola kina Samuel Sitta.
Piga bakola. Nyerere alikuwa hana mchezo, lakini Mwinyi alionyesha Uislamu wake na ubinadamu wake. Waache watoto waendelee, wakaendelea masomo. Imekwenda ikafikia siku moja Waislamu tuko Mtolo, wengine wako Mwembe Chai, wallahi likazuka kundi tugururu hatari jukali limetokea wapi, likaenda likavunja bucha za nguruwe pale Tandale. Wakati tunafanya mihadhara mikubwa sana nchi sana, wakaja wakakamatwa Waislamu, hawakuhusika hata siku moja. Mwinyi alikuwa yuko Zanzibar. Mrema akatangaza vita mbaya kabisa na Waislamu, kawafunga Waislamu, kawaua Waislamu Mrema, na yeye yuko mbele ya haki, na hili nalisema wazi, na yeye Mungu anamuhoji saizi. Mrema uliua Waislamu wewe. Mrema akampigia simu Mwinyi, Waislamu wanafanya vurugu huku. Mwinyi akasema dola iwaangukie. Akapata tiketi Mwinyi, Mrema kapiga Waislamu vibaya sana, kamkamata shehe wa Uislamu, Sheikh Kasim bin Juma, akitokea Nairobi, akamweka ndani tena akampeleka Monduli, kambi ya kijeshi. Unaenda kumfanya namna yule shehe mwanachuoni, mtu mzima yule, akampeleka jela Ukonga, na akasema kwa lugha chafu kabisa Mrema, nimelikamata lishehe lenu. Hivi angekuwa padri unaweza kusema nimelikamata lipadri lenu? Hii sio chuki. Kwa nini useme lishehe lenu? Mungu amrehemu Kasim bin Juma. Alikuwa hana chochote maskini ya Mungu mzee yule. Kakaa jela we, kateswa Mrema, kateswa mzee huyu Kasim Juma shekhe, mwanachuoni huyu. Alikuwa na kisukari maskini, na mapresha anayo mzee wa watu maskini. Dawa zake kanyimwa, ikapelekea mzee huyu kupoteza maisha yake, ameenda kufia Lamu kwa mashehe wenzake. Sio dhuluma hii? Tukisema ndio nasema tunahatarisha amani ya nchi. Kama ni kuhatarisha amani ya nchi, kwa nini Wakristo mnakumbukia kufa na kuteswa kwa Yesu? Na nyinyi mngekaa kimya. Hamjui kama mnaamsha fitina iliyolala? Mnaposema Yesu aliteswa, ina maana mnakumbusha fitina wale waliomteswa wakikusikieni. Hamuoni kama mtavuruga amani ya dunia? Ila sisi tukieleza mateso ya mashehe zetu mnatuambia tuache. Kwa sababu gani jamani? Hebu tufike sehemu tuseme ukweli. Mngekuwa ni waungwana mngesema tumekosa, tumekiri kosa, ni kweli tulikosea. Mungeonekana ni watu wa busara sana. Kama alivyokiri mzee Mkapa kuwaua Wazanzibari. Alikiri Mkapa na kitabu chake ameandika na kaomba radhi. Na Wazanzibari wakasema kweli tumekufa, lakini umeonesha ungwana Mkapa. Sasa kwa nini hamtaki kukubali kwa mliwatesa Waislamu? Mrema akasema namtetea Yesu wangu. Kesi imekwenda chap chap, wakafungwa watu miaka 4. Mashehe watu wakamfuata Mwinyi. Wakamwambia bwana Mwinyi, hivi unaweza kweli ukaamini Waislamu hao wameenda kuvunja bucha la nguruwe kweli mzee? Wallahi Mwinyi machozi yalimtoka. Akasema ni kweli fitina nachonganishwa na ndugu zangu. Na katika marais walikuwa hawana mambo ya udini wala ukabila wala ukanda. Mzee Mwinyi akatangaza msamaha, walitumikia watu miezi 4 badala ya miaka 4, wakawa wametoka. Alhamdulillah, Mungu ampe umri mrefu mzee Mwinyi. Fitina wanaotengenezewa Waislamu baina ya Waislamu na serikali yao, ili Waislamu wakawa wanampiga vita Muislamu wenzao. Imekwenda na kukumbusheni Waislamu ili mjue. Imekwenda ikafikia marehemu Profesa Kighoma Malima akaanzisha chama kinaitwa NRA kabla hata ya Wakristo wajaingia kwenye vyama vya siasa. Hawa Chadema si wameanza juzi tu na uongo uongo wao. Mara Malima akafa, ikaja Kafu, chama cha wananchi, kama mnakumbuka. Baadaye ndio ikaja NCCR Mageuzi chini ya Agustino Mrema Lyatonga. Baada ya kuja Kafu ilivyoondoka NCCR Mageuzi ikatamba sana, ikaungwa sana mkono na watu wa kaskazini sana. Mrema akajua atakuwa rais. Mpaka Nyerere akasema acha wamsukume. Nazungumza haya ili watu wajue. Kwa watu wasiokuwa na akili vilaza, natumia lugha kali sana, mtanisamehe leo. Kilaza sio tu sinalo, yani kilaza ni mtu ambaye hana uelewa, akili zake zimelala. Sio tu si. Naomba tujue hata lugha. Mtu ambaye uelewa wake mdogo atasema kwani unaongea siasa? Hivi kwa akili yako bila siasa tunaweza tukawa na maisha sisi wa Tanzania? Sababu nchi yetu sio nchi ya kifalme, ni nchi ya kidemokrasia. Sasa bila kuwajua watu wabaya tukawakataa kuwapa nchi Nchi itakwenda. Ili iwe nchi lazima tupate viongozi wema, waadilifu, wa kweli, wasiokuwa na chuki. Hata kama watakuwa ni Wakristo, watakuwa ni Waislamu, watakuwa ni wapagani, lakini hawana chuki na watu wenye dini. Hao ndio viongozi tunaowataka, lakini watu wabaya lazima waelezwe, wajulikane. Na ndio maana Mungu ndani ya Qur'ani amewaeleza watu waovu wote, akiwemo na Firauni. Kwa nini kawaeleza? Ili watu wajue, wapate mfano, waovu walikuwepo, tujipange. Swali ni mtu Muislamu. Ilivyokuja Kafu, Wakristo wote, kwa sababu tu mwenyekiti wa chama alikuwa Muislamu Lipumba, katibu mkuu wa chama alikuwa Seif Sharif Hamad, Muislamu kutoka Zanzibar. Wakristo walikataa kuisapoti Kafu, na ushahidi ninao. Mikoa yote ya Wakristo Kafu haikupata mbunge wala kiti cha wala serikali ya mitaa. Ni Wakristo wachache ndio waliunga mkono. Wale walokole wa Protestant ni kweli waliunga mkono, lakini Katoliki ilikataa. Kigamboni, jimbo la Kigamboni alitolewa Frank Magoba, akapewa lile jimbo la Kigamboni, lengo kuwachunguza Kafu ni kweli wana udini, la kwanza. La pili, Kitwana Kondo alikuwa atakiwi, ndio lile jimbo akaachiwa Frank Magoba. Nataka nikuelezeni ukweli, Kafu wa Kristo wote walikataa, wakasema hatuwezi kuchagua Kafu, tunasilimishwa. Na kumbe lengo la Kafu hakikuwa chama cha kidini wala hakikuwa na mpango wowote wa dini, kilikuwa chama kama vyama vingine. Muhula huo ukapita. Tumekwenda watukufu wa Kiislamu, ilivyokuwa wakati wa Jakaya Kikwete, yakaibuka mambo tena kumchonganisha Kikwete tena na Waislamu. Ndio juzi nimesikia pale anasema, nataka na hili nilitolee ufafanuzi, msome na danganywa Waislamu. Akawa anasema God bless Lema, huyo Kikwete si ndio aliwafunga Waislamu? Sasa mtu asiyekuwa na akili anaweza kayamini haya, ambaye hataki kuumiza akili ya kichwa chake akili. Wale Waislamu waliouawa Kenya kule ni Kikwete ndio alienda kawaua, ni serikali ya Kikwete. Waislamu waliofungwa Uganda ni Kikwete ndio alienda kawafunga. Oh, mara CCM haiwataki Waislamu. Hai, mimi jamani sisemi siasa, nazungumza maneno ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Wallahi na hapa. Ni mfumo unatengenezwa na Wakristo ili kuhakikisha Waislamu wanaishi duniani kwa dhiki na kwa shida. Mfano, yalianzishwa makundi ya kigaidi ya kigaidi Al-Shabaab, Boko Haram na kadhalika. Hivi kwa akili ya kawaida makundi haya Muislamu anaweza kayaanzisha? Kwa hela gani aliona Muislamu aanzishe mambo kama haya? Kwa uwezo gani Muislamu alianzisha mambo kama haya, makundi kama haya? Haya makundi mabwana, tunapandikiziwa watu ndani ya Uislamu. Wanakuja watu wamefuga ndevu, humjui mtu hizi ndevu kazifugia lini, katokea wapi, akida yake, elimu yake, anajipa. Na watu wasiokuwa na uwezo wanachukua yale mafundisho, alafu yeye ndo anaenda kuripoti fulani gaidi, watu wanakamatwa. Wallahi nakwapieni. Nilikuwa siku moja Kenya, nimeuliza sana mimi mambo ya ugaidi. Niliwahi kumuuliza paka imamu wa msikiti wa jamii ya Mosque Nairobi, Shekhe, hivi mambo ya ugaidi katika Uislamu ruksa? Akaniambia Shekhe Mwaipopo, wallahi aliniambia, na ni mwanachuoni mkubwa ameshafariki, Mungu amrehemu kwaliko. Akaniambia bwana Mwaipopo, hakuna kitu kibaya kama kuwa gaidi, kwenda unaua watu wasiokuwa na hatia. Na hata kupigana, unapigana na nani? Dola ya Kiislamu haipo. Nani anaweza kasimamisha hiyo dola? Kwa hiyo ni watu wanaotengenezwa ili kuwagawa Waislamu wasifanye maendeleo ya dini yao, ili Waislamu wawe nyuma kila wakati. Ni kweli, ukienda Kenya, ukienda Tanzania, ukienda Uganda, Waislamu wako nyuma. Wakati wa Jakaya alianzishwa mazonge, Waislamu wakajikuta badala ya kufanya maendeleo wanagongana wao kwa wao, wengine wanakwenda jela, toa jela, tukabaki tunashughulika na kupeleka vyakula jela, kuangalia familia nje, Wakristo hao wanasonga mbele. Alafu mkisema Muislamu wenzenu sikawafunga. Na wale waliokuja kukamatwa kule Tanga kutoka Marekani, ni Kikwete ndo aliwakamata. Unajua kuna vitu lazima Waislamu tuvitolee ufafanuzi. Fitina ya Wakristo, fitina nani? Ya Wakristo. Sasa nashukuru Mungu kwa kuelekea ukingoni kipindi hiki tulicho nacho cha Samia Suluhu Hassan. Wallahi nichukue fursa hii kumsifu sana Samia. Nimsifu sana, ni mama mwenye akili, Mungu kampa uelewa mkubwa sana sana. Sisemi hivyo kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni Muislamu. Siwezi kusema mambo ya kijinga namna hiyo. Uislamu wake hauna nafasi katika urais. Urais sio mali ya Waislamu wala Uislamu. Urais wake ni kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio anaowatumikia hao. Hatumikii dini hata siku moja.
Msidanganye watu wala msitutoe kwenye reli. Na kila siku mfano, kwani nafikiri Wakristo wote tunaposema Wakristo Wakristo kwani wote wabaya? Nani kakwambia kila Mkristo mbaya? Tuseme maneno ya kihuni. Hebu mfano mchukulie mtu kama mkuu wa polisi. Si Mkristo yule? Hivi utasema yule ana ubaya gani? Kama watu hamwajui watu, mtulizi watu tunaowajua watu. Huyu mkuu wa polisi toka alikuwa Oysterbay pale, wallahi bila niliwahi kwenda kuomba kibali pale. Nikamkuta. Hanijui simjui, nikajitambulisha. Akasema Mwaipopo, akamwambia sekretari mpe kibali, akafanya mkutano wake wa dini. Kazi yetu sisi sio kupambana na watu wa dini, sisi tunapambana na wahalifu. Hawa ni watu wa dini, mwache kafanye. Yule PS akasema msiende kukashifu dini za watu. Kamanda akamwambia umejuaje kama watakashifu bwana? Si wamesema wao ni Waislamu? Wape kibali. Sasa Mkristo kama utamsema na ubaya gani maskini ya Mungu? Acha huyo mkuu wa majeshi aliyestaafu. Mkuu wa majeshi aliyestaafu, na yeye alisema wazi alikuwa anasomea upadri. Ndio lengo lake alikuwa akaacha. Na juzi alikuwa Vatican na maskofu. Ni Mkristo Mkatoliki kweli kweli, lakini wallahi na hapa bila unafiki wowote, mkuu wa majeshi aliyestaafu alikuwa mkuu wa majeshi kweli. Alikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu mkweli. Na hata kwenye maulidi, michango ya maulidi alikuwa anatoa, kama Waislamu wajue hivyo. Sasa utamsema mtu kama ana ubaya gani? Hata huyu mkuu wa majeshi tuliye naye hivi sasa ni Mkristo. Haya, ana ubaya gani mzee wa watu yule maskini ya Mungu? Ukae unamsema vibaya kwa Ukristo wake. Kwa hiyo lazima tuseme ule ukweli. Sio kila Mkristo ni mbaya. Katika vyombo hivi wamo Wakristo. Wallahi na hapa Mungu, wamo Wakristo wanaangalia imani yao tu na wanafanya kazi kwa mujibu wa kazi yao inavyotaka. Lakini wako Wakristo hawataki hata kuwaona Waislamu. Hata maofisini humu wana chuki na Waislamu kweli kweli. Sasa namna hii tukisema haya waliopitia mashehe, nalo ni kosa ndugu zanguni. Tufike sehemu tubadilike, ndugu zangu wa Tanzania. Waislamu nchi hii wameteswa. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu Rais Samia mpaka amalize, isizuke fitina ya kukamatwa tena Waislamu. Na mimi nataka niwaambie Waislamu, msijiingize kwenye migogoro ya aina yoyote, kataeni. Na ndio maana jana nilisema tatizo hapa Chadema wana shida na mtu, sio na mfumo wala sio na nchi, waongo. Na mimi bado nitaendelea kusisitiza Waislamu wote wote wa bara na visiwani, hebu tuwaulize Chadema kama kweli wao ni wanasiasa, kwa nini walimuondoa Zitto Kabwe kugombea wenyekiti? Zitto Kabwe sio mtu wa kaskazini, ni kijana wa Kigoma. Haya, wakamuondoa kwenye chama chao, hatukutaki, wakamfukuza kwa sababu kagombea wenyekiti na Zitto sio mtu wa kaskazini. Kwani wao watu hawajui? Sasa Mungu akamjalia Zitto ni kijana aliyekomaa kisiasa. Mungu akamjalia huyo chama chake kimeshika nusu ya serikali Zanzibar. Huyo sasa, oh, kwa nini kimekuwa? Hiyo kwa nini? Huo si mfumo, kwa nini Zitto na chama chake? Huo ni mfumo wa katiba ya Zanzibar bwana. Aya, Zitto huyo anafanya siasa za kistaarabu, wallahi bilahi. Anafanya siasa za kistaarabu Zitto Kabwe. Sijamuona anazungumza mambo ya hovyo hovyo chama chake cha ACT. Kwani ndani ya ACT hakuna Wakristo? Mbona wamo wengi tu? Sasa tuwachukie? Au ndani ya CCM hakuna Wakristo? Au ndani ya CUF mbona wamo Wakristo? Tuwachukie? Magdalena Sakaya yule alikuwa Mkristo, naibu katibu mkuu wa CUF. Lakini chuki zilikuwa ni kwao, sio kwa Waislamu. Wala Waislamu asili ya Mungu hawana shida na Mkristo. Waislamu wanahitaji kufanya, wapewe nafasi wafanye mambo yao. Sasa msiwe mnataka kutufanya sisi hatuna akili. Tuna akili na tuna maarifa na tunajua. Nimalize na kusema, lakini tatizo kubwa liko kwa Waislamu ambao ni matajiri wenye uwezo. Na wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, Waislamu wenye pesa, Waislamu mlioko Uarabuni, kwa swala hili la kuto kuisaidia dini ya Mwenyezi Mungu na Waarabu matajiri, Mungu hata kuacheni siku ya Kiyama. Nasema wazi hili, sitafuni maneno wala sitaki kulimtweka Mkristo. Hili jambo liko ndani ya uwezo wetu sisi Waislamu wenyewe. Swala la kutoa Waislamu ni wazito, ni wazito. Na kama hatutaki kusapoti dini, kutoa kusaidia dini, tuelewe kwamba hata maisha yetu ya duniani ni kazi bure. Kwanza nataka watu wajue Mwenyezi Mungu anauchukia sana umaskini. Msidanganyane eti mtu kuwa maskini ndio cha Mungu.
Ni uongo. Hatusemi maskini atakwenda motoni, hapana. Mungu anauchukia umaskini sana, na kwa kulijua hilo Mungu ndo akawalazimisha watu wenye pesa matajiri, akamwambia toeni zaka muwape maskini. Ina maana Mungu hahitaji kuona maskini, ila ameuacha umaskini kama mtihani, ni sawa na kumwacha shetani kama mtihani. Lakini bahati mbaya matajiri wa Kiislamu hamlioni hili. Mungu ameshaeleza tutampa nani. Mungu akatoa ufafanuzi katika Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya 60. Hakika sadaka wanapewa maskini, mafakiri, wanaozikusanya na wale wanaoingia katika dini, wanaosilimu, wanaoharibikiwa na safari. Makundi 8 kapanga pale Mungu. Mbona mfanyi? Mbona mfanyi? Kwa nazungumza wazi leo kifua mbele. Waarabu sasa wamebaki wananunua wachezaji tu kwa mipira. Wallahi bilahi, Mungu anakuoneni. Mungu anakuoneni, hatakuacheni Mungu. Siku ya kiyama hamtomwelekea Mungu, lazima mjibu hizi tuhuma. Waislamu, toka juzi tunaimba, tunakaa tunahangaika na maskini wenzetu wasiokuwa na chochote, wanauza miogo, mahindi, wanauza vitumbua, ndio watuchangie sisi. Watu mmekaa nje huko mna mapesa. Waarabu mnaojua Kiswahili hamtusikii tunacholalamika. Waafrika mnaojua Kiswahili hamtusikii tunavyolalamika. Watu mko nje, tunashindwa kufanya mikutano ya dini kwa sababu ya uchumi. Na bahati mbaya wahadhiri wote sasa hivi wameachana na dini. Na sasa hivi kila mhubiri mganga. Hata mimi ni mganga tabibu, sio mshirikina, natibu. Lakini wallahi nagawa muda wangu. Ndio maana naona sitaki kubezi kwenye tiba tu. Naona hata nagawa muda dini na muda tiba. Tiba ni dunia kwa ajili ya maslahi yangu, kwa sababu ile ni taaluma. Lakini haya ninayozungumza ni dini. Na huruma kwa Waislamu ndio dini. Huwezi kuwa wewe Muislamu kiongozi huna huruma. Huwezi kuwa Muislamu usiyekuwa na huruma. Sasa ni hali inayoshangaza ndugu zangu Waislamu. Tumetangaza sisi kwamba ndugu zangu tunahitaji kwenda mikoa mitano kufanya kazi ya Mungu. Mikoa mitano, tena sio mjini, ni nje ya miji. Tumepiga budget karibuni milioni 20 na kitu. Haya, hiyo pesa tutaipata wapi? Tutaipata wapi ya Rabbil Alamin? Ukimwambia mtu anakuambia ah bwana, lakini watu wanahitaji dini ya Mungu ifike Waislamu. Hivi kweli pesa hiyo ni ya kushindwa kusaidia Waislamu? Watu mlioko nje ya nchi, mlioko ndani ya nchi, mmeshindwa kutusapoti dini hiyo tukaitangaza dini? Matajiri. Na mnatuona na mnatusikia. Hata kama tajiri hatuoni, rafiki wa tajiri, huwezi kumwambia tajiri rafiki yako bwana, hebu wasikilize hawa watu, wasaidie. Imebaki kuzaniana uongo. Yaani mtu anakuona kama huyu muongo, huyu muongo, huyu. Sasa mkweli yuko wapi Waislamu? Na kuulizeni. Leteni mkweli ahubiri dini, si tuache tufanye shughuli zetu za tiba. Mleteni tu mtu aje ahubiri dini, tufanye shughuli za tiba. Tiba tunapata maslahi ya kutosha tu. Sasa tunatibu watu wanapona, wengine hawaponi. Lakini pesa tunapata. Sasa leteni watu, hatuwezi kukaa kimya tukaacha dini ya Mungu inadhalilika, inadhalilishwa na soko Waislamu kwa kigezo heti hatuna uchumi. Ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hiyo naomba sana sana Waislamu, tuna ziara ya kwenda mikoa mitano. Tunakwenda mikoa ya kaskazini, kanda ya Ziwa, Tabora ikiwemo na Dar es Salaam hapo tutafanya, na mkoa wa Mbeya. Hii mikoa yote imeathirika. Lazima tupeleke maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka, naomba sana Waislamu msponsor, mfadhili watu waliopewa uchumi wafadhili. Sasa wale wanaosema kwamba hawa basi wao watulie. Lakini wale ambao Mungu amewapa imani na yakini wasapoti. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo, na hizo namba ndio za kutumia pesa. Yoyote atakayejaliwa atatuma. Sasa nimalize na kusoma aya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunapofanya haya tunaelewa kwamba kufa kupo. Pasingekuwa na kifo na mauti, hakuna mwanadamu angehangaika na dini, tungeacha tu. Lakini mauti yako na kufa sio kulala kama vile watu wanavyodanganyana. Kufa ni kutoka katika hali hii kuja katika hali nyingine. Na unapokuja katika kufa ile sakarati mauti, kila ulilolifanya unaonyeshwa. Kama ni mtu wa moto utaonyeshwa. Lakini Mungu ameeleza vizuri sana msukosuko wa kifo, na kwa Muislamu hapaswi kuomba kifo. Hebu sasa tusomee Surati Furqan. Mwenyezi Mungu anasema nini? Kwanza tuanze napo kwa watu wema.
Siku watakayowaona malaika
Mungu anasema siku watakayowaona malaika wale watu waovu, ambao hamtaki kutoa zaka, hamtaki kutoa sadaka, hamtaki kuhudumia dini. Watu wako kwenye night club, wanahonga wazinifu, wanalewa mapombe, wananunua wachezaji. Sasa siku mtakayo waona malaika, naam,
Haitakuwa furaha siku hiyo kwa wakosefu.
haitokuwa furaha kabisa siku hiyo kwa watu waliokuwa wakosefu waovu. Hakuna furaha hata siku moja. Maliza andiko.
Na watasema, Mungu apishe mbali kifo.
Watasema sasa Mungu apishie mbali kifo, na Mungu hatoiahirisha nafsi ila wakati wake unapofika lazima ishughulikiwe. Hizo ni habari za mwanadamu aliyekuwa muovu atakayeona wakati sakarati mauti, roho inatoka, mtu anahangaika, na hiyo bado adhabu ya barzakh ni adhabu ya kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kaburi ni miongoni mwa mabostani au mwa mashimo ya motoni kwa watu waliofanya mambo mabaya hapa duniani, na kaburi ni miongoni mwa mabustani ya peponi kwa watu waliofanya mambo mema hapa duniani. Sasa na mema lazima uiandae hapa duniani. Usijifanye kwamba wewe una maarifa na akili kuliko Mungu au kuliko mtume. Na hapo ndio nafasi tunayofeli sisi kama Waislamu, kuto kumwamini Muislamu mwenzie, anamtilia mashaka. Na Waislamu lazima tuongeze ufahamu wetu. Tusifikiri watu wote tutakuwa na taaluma moja na elimu moja tu, kwamba watu wote wawe misikitini kama Osman Maalim. Samahani kwa kumtaja na mtaja sababu ni shekhe na ni mhubiri mwenzangu. Lakini fani ya Osman Maalim iko msikitini tu. Na sio kwamba afanye kazi ya Mungu, anaifanya. Watu wote wawe kama Sheikh Kishki, yuko msikitini tu. Sio kwamba afanye kazi ya Mungu, anaifanya na ile ndio taaluma yake. Lakini tuko sisi tunaokwenda kukabiliana nje na hali ya hatari kabisa ya watu wasiokuwa Waislamu na kuwaeleza Mungu ni upi, kuwaleta katika dini ya haki. Sasa tusomee aya nyingine inayofuata hapo chini ili watu wajue wakati wa kufa Mungu atawaambiaje watu wema. Wale ni watu wabaya. Sasa watu waliomcha Mungu wataona nini na Mungu atawaambiaje? Twende taratibu na usome kwa kituo ili watu waelewe. Ni aya ya mwisho hiyo.
Hakika waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
Hakika wale waliosema ambao ni Waislamu wakawa na imani kabisa na yakini, wakasema Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu,
kisha wakanyoka sawa katika imani,
kisha wakanyoka sawa sawa katika imani, hawana makando kando, hawana unafiki, wakasali sala tano, wakafunga sunna, wakafunga Ramadhani, wakasimamia zaka, wakatoa sadaka, wakafanya mambo ya kheri, wakasimama sawa sawa. Ndio
hao huwateremkia malaika wakawaambia,
Mungu anasema hao sasa malaika wanapotolewa roho zao watawatelemkia kwenye vitanda vyao na watawaambia nini?
msiogope wala msihuzunike,
Sasa roho zao wakati zinatoka watu watashtuka, mtu anashtuka mtu anapotoka roho. Sasa malaika mwema atashuka, wallahi atamwambia usiogope wala usihuzunike bwana Abdallah, mimi ni malaika wa kheri, la takhafu. Ehe.
nanyi furahini
Na wewe sasa marehemu unapotoka roho furahi tu, ndio watu wasema marehemu Abdallah bwana amekufa roho, wakati anacheka marehemu amekufa anacheka anatabasamu. La, nyinyi hamuoni, yeye anayaona yale aliyotengeneza duniani. Sasa Mungu anamletea. Ehe.
kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa.
Kwa pepo Mungu aliyokuahidini ndani ya Qur'ani kwamba jamani kuna moto kuna pepo. Sasa ahadi aliyoahidi Mungu ya pepo ndiyo hii unaianza. Ehe.
Sisi ni vipenzi vyenu
Tena malaika watuambia sisi ni vipenzi vyenu. Hivi ni raha iliyoje? Mfano wewe unakutana na rais unashtuka, anakuambia la, usishtuke bwana Mwaipopo, mimi ni rais wa nchi, mimi ni kipenzi chako, njoo shekhe. Hivi nitajisikiaje mimi kama rais wa nchi ananiambia mimi ni kipenzi chake? Sasa wacha rais, malaika wa Mungu wanamwambia marehemu anayetoka roho asiogope wala asihuzunike, yeye ni kipenzi cha wale malaika. Mungu atujalie kutufanya kuwa vipenzi vya malaika. Naam.
katika maisha ya duniani
Katika maisha ya duniani
na katika maisha ya akhera,
na kesho akhera,
na humo mutapata kunachotamaniwa na nafsi zenu.
na humo makaburini, na baada ya kufufuliwa siku ya kiyama peponi, mtapata kila kinachotamani nafsi yako. Ukitamani ulojo, ukitamani kuku, ukitamani mke wa Kiarabu. Sasa hivi Mwarabu au Muhindi kumpata si shida kwa Tanzania, nchi za Kiafrika. Mtu akiwa na mke Mwarabu au akiwa na mke Muhindi anajiona yeye superstar, au akiwa na mke wa Kiafrika mrembo mzuri, mwanamke kwao zipo, watoto wa mjini wanaita geti kubwa, ukiwa naye unajisikiaje? Tena mtu anajisifu mzigo ule bwana, ha? Sasa kule kesho kwa Mungu, ukitamani tu kumpata mwanamke yoyote unayemtaka unapewa.
Na Na humo mtapata mtakavyovitaka.
Mungu anasema chochote mtakachotaka humo katika pepo Baba mtapata. Mungu atujalie tu miongoni mwenye kuwapata hayo tutakayoyahitaji. Na Mungu ajalie nafsi zetu tuwe wacha Mungu na vizazi vyetu. Na Mungu atujalie inshallah kuyakataa mabaya tuyapende yaliyokuwa mema. Na kila atakayechangia katika huu msafara wetu basi Mungu ampe hayo aliyotuahidi. Na Mungu atujalie inshallah kila atakayetoka katika msafara huu siku ya kiyama Mungu ampe daftari kwa mkono wake wa kulia. Na Mungu ajalie inshallah atakayechangia mkutano huu wa dini na kuzunguka ziara hii ya Rabbil Alamina, umwepushie maradhi, umjalie kupata yale anayoyataka duniani na kesho akhera, uitengeneze familia yake, umjalie kuwa miongoni mwa waja wako wema, na utufanye sote wasemaji sisi na wasikilizaji wote kukuelekea wewe Mwenyezi Mungu. Mungu tunaomba utupe ucha Mungu katika nafsi zetu, utujalie tuweze kukuamini wewe Mwenyezi Mungu, utupe ushindi wa Waislamu wote duniani, na ujalie nchi yetu Tanzania kuwa nchi ya amani. Mjalie Rais wetu Samia Suluhu kumpa afya njema, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na msaidizi wa Waziri Mkuu Doto Biteko, na umjalie makamu wa rais mzee wetu Filipo Mpango kumpa hekima, busara na uadilifu, na spika wa bunge na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umpe maisha mazuri na umpe akili na busara IGP Inspector General wa Polisi, mkuu wa majeshi, kamishna wa idara ya usalama wa taifa, mkurugenzi wa brigadi ya fire na kiongozi ambaye anasimamia ni mkurugenzi wa idara ya uhamiaji. Hawa wote ni vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu wape akili, maarifa, hekima na busara waweze kutuongoza sisi kwa njia njema na tuweze kuelewana katika nchi yetu. Tunakuomba haya Mwenyezi Mungu kwa kupitia jina tukufu la mtume wako uliyemchagua kuwa ndio kiongozi wa umma huu, na sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.